Polisi. Kama ambavyo tunafahamu, hii ni taasisi ya serikali na lengo la taasisi hii si kuwa kama polisi au si kumfanya mtu kumlazimisha apate jambo fulani. Kazi ya BAKITA ni kuelekeza matumizi ya lugha, na katika kuelekeza matumizi ya lugha, basi wakati mwingine kuna kukemea pia yale ambayo yanatumika sivyo. Kwa hiyo wakati mwingine anakemea, lakini asichukuliwe kama polisi, bali mtu mwenye dhamana au taasisi yenye dhamana ya kuhakikisha kwamba lugha inatumika vizuri. Kila jambo lina utaratibu wake na lugha ina utaratibu wake, na ili utaratibu ufuatwe ni lazima kuwe na chombo ambacho kitasimamia ule utaratibu.
Sasa katika ukuzaji na uenezaji wa Kiswahili duniani, tumepiga hatua zipi?
Naam, hatua tulizopiga kwa hakika ni hatua kubwa sana, kwa sababu tunapoangalia Kiswahili kwenye miaka ya 60, miaka 80 na leo tunapoangalia Kiswahili kwenye mwaka wa 2022 kuna tofauti kubwa. Kiswahili sasa kimetandawaa, Kiswahili sasa kimekubalika duniani kote, na kama ambavyo unafahamu, lugha inapovuka mipaka na kupata kibali cha kutumika katika mataifa mengine na watu wake wakaongezeka, basi lugha ile inakuwa kwa hakika. Na tunavyoangalia Kiswahili sasa hivi kina wazungumzaji wengi, kina maandiko mengi, kina wataalamu wengi, kina istilahi za kutosha, kimeweza kukubalika katika nyanja zote. Kwa hiyo Kiswahili chetu kinakuwa, na kukua kwake ndio maana tunakiona kinapewa nafasi kadha wa kadha katika jamii yetu. Kwa mfano, kutumika katika mikutano kama lugha rasmi na lugha ya kazi katika kanda mbalimbali kama Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, kusini mwa jangwa la SADC, kutumika kule SADC, lakini pia kwenye Umoja wa Afrika. Na ukienda pia duniani, UNESCO imetenga siku yake maalum, siku ya Kiswahili maalum ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Sasa tunapoona hadhi hii inavyozidi kuongezeka na hadhi ambayo Kiswahili kinapewa, inatuambia kwamba Kiswahili si kama kule tulikotokea, bali ni Kiswahili kinachopiga hatua kila uchao na kuwa kinakwenda mbele zaidi. Naam.
Watu wameomba sana ili Kiswahili kiwe na kamusi hai kwenye mtandao ambayo inahuishwa karibu mara nne kila mwaka wanavyofanya Kiingereza na Oxford English Dictionary. Unafikiri kwamba inawezekana kuwa na kamusi ambayo itakuwa ikihuishwa kila mwaka au mara nne kwa mwaka?
Kwa hakika kamusi si kitu ambacho ukiandika leo umemaliza. Kamusi inatakiwa ifanyiwe mabadiliko hata kila mwaka, hata miezi kadhaa, kwa sababu lugha si kitu tuli, ni kitu ambacho kinazalisha maneno kila siku. Kwa hiyo kamusi inahitaji kuongezewa maneno kila mwaka unapozidi kusogea. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo kwa hakika sasa hivi ndiko tunakuelekea. Kila mwaka tumeshuhudia kamusi za Kiingereza wakisema tumeongeza maneno kadhaa, na ndivyo ilivyo kwenye Kiswahili. Tunatakiwa sasa hivi tuongeze maneno kila mwaka tu, tunaongeza maneno mapya. Ninajua kwenye Kiswahili wakati mwingine unaambiwa tunaipitia tena kamusi baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, lakini kwa hatua tuliyofikia sasa hivi, kila mwaka tunatakiwa tutoe istilahi mpya, msamiati mpya ambao unaingizwa kwenye kamusi. Sasa wakati mwingine si kwamba kila mwaka hakuna maneno mapya. Nikupe mfano. Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kila mwaka linasarifisha maneno mapya. Maana yake ni kwamba tunaongeza msamiati wa lugha. Sasa ule msamiati tunachelewa tu kuingiza kwenye kamusi kila mwaka, wakati tukiendelea kutoa vitabu vingine. Kwa mfano istilahi sanifu tuna namba 1, namba 2 mpaka namba 6. Kwa hiyo tunatoa tena namba 7 na kuendelea. Lakini kimsingi kamusi ni lazima iwe inaongezewa maneno kila mwaka, kwa sababu lugha inaongeza msamiati kila siku. Leo na kesho ni tofauti.
Sasa basi, hebu tudokezee ni maneno yapi ambayo tunaweza kuyatazamia kwamba yatakuwa katika kamusi toleo la mwaka ujao.
Kamusi itaongeza matoleo mengi, katika matoleo yake linalofuatia itakuwa na maneno mengi mapya. Na maneno yake mengi mapya yatatoka wapi? Yale mambo tunayapokea kutoka kwenye mataifa mengine, lakini kutokana na sayansi na teknolojia, ndio maneno ambayo tutaingiza kama maneno mapya kwenye kamusi. Sasa ukiniambia niangalie kwa mfano mwaka kesho kutakuwa na nini, mimi naona maneno mengi yakijia kwenye upande wa sayansi na teknolojia, kwa sababu kule kuna uvumbuzi unaotokea kila wakati. Kwa hiyo yako maneno mengi yatakayeibukia kutoka upande huo. Kumbuka hatukuwa na maneno kama mouse, hatukuwa na maneno kama kompyuta, ambayo mouse, hatukuwa na maneno kama kipanya, hatukuwa na maneno kama sakura, kisakura na kadhalika. Yote haya yamekuja kutokana na sayansi na teknolojia. Na sayansi sio tuli. Ukiangalia mwaka huu tunaambiwa kwamba kuna neno wanasema Artificial Intelligence, hilo neno hatukuwa nalo, lakini leo hii kwenye Kiswahili tunasema akili mnemba. Kwa hiyo maneno yatakayokuwa mengi yanaingia kwenye Kiswahili yatakuwa yanatokea kwenye upande wa sayansi na teknolojia. Sisemi kwamba kwenye jamii hayatakuwepo, kwenye jamii pia yatakuja, lakini mengi yatatokea kwenye upande wa sayansi na teknolojia.
Je, tutarajie kwamba kishikwambi kitakuwepo? Kishikwambi.
Kishikwambi kitakuwepo, na si kwamba kitakuwepo, bali hata usanifishaji unaenda kufanyika sasa hivi, kishikwambi kitaingizwa tayari. Kwa hiyo ni neno ambalo tayari lipo, labda tu litakuwa sasa limeingizwa rasmi, na nina uhakika kwamba matoleo mengine yatakuwa na maneno mengi zaidi.
Sawa sawa. Una jambo lolote ambalo ungependa kuambia wakereketo wa Kiswahili kote duniani?
Naam, kwanza kabisa mimi jambo langu ambalo ningetaka kuongea na wenzangu ambao tunazungumza Kiswahili ni kwamba Kiswahili kimepata hatua kubwa na tumeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi mbalimbali, zinazofanywa na watu wa mataifa mbalimbali katika kukuza Kiswahili. Kwa hiyo hapa tulipo sasa, tusijione dhalili kutembea kifua mbele tunapozungumza Kiswahili, na tuhimize zaidi katika kutumia teknolojia katika kupeleka Kiswahili mbali zaidi, hata kwenye kujifunza tuipeleke mbali zaidi. Tusitosheke, wanasema tusibweteke kwamba sasa Kiswahili kimetengewa siku yake, Kiswahili kimepiga hodi Umoja wa Mataifa, basi kimeshafika. Hapana, bado kazi ni kubwa kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri na tunakipeleka mbele zaidi.